Mabao matatu ya kipindi cha pili yaliwekwa wavuni na Kennedy Musonda, bao la kujifunga la Nasri Kombo, beki wa Mtibwa Sugar, lakini pia bao la tatu lililowekwa wavuni na Clement Mzize Walid akitumia vyema pasi kutoka kwa nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, yaliwezesha Yanga kupata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa Manungu kule Turiani mkoani Morogoro, na hatimaye kuiwezesha Yanga kujihakikishia ubingwa wa tatu mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu wa 2023-24. Ikumbukwe msimu uliopita 2022-23 ni Yanga ndio waliotoa ubingwa, lakini msimu kabla msimu wa 2022-23, kwa maana msimu wa 2021-22, ni Yanga ndio waliotoa ubingwa. Kwa hiyo ushindi wa leo umewezesha Yanga kutoa ubingwa huo wa tatu mfululizo ikiwa na mechi tatu mkononi kabla ya kukamilisha mechi zake 30. Ni kwa sababu gani? Ushindi wa leo umeifanya Yanga iliyokuwa na pointi 68 sasa kufikisha pointi 71. Idadi ya pointi ambazo haiwezi kufikiwa na wapinzani wake wawili katika taji la ligi kuu msimu huu wa 2023-24, kwa maana ya Azam inayoshika nafasi ya pili, Azam ambayo yenyewe mpaka sasa ina alama 60, ilhali Yanga ikiwa na pointi hizi 71. Lakini timu inayoshika nafasi ya tatu mpaka sasa ni watani wa jadi wa Yanga, yani Simba. Simba hivi sasa wana pointi 57, lakini Simba wana michezo minne mkononi ambayo kama watashinda yote maanake watapata pointi 12. Pointi 12 ukija kuongeza na pointi 57 walizonazo, jumla itakuwa ni pointi 69 ambazo hazifikii idadi ya pointi 71 walizonazo Yanga. Lakini Azam wameshacheza mechi 27 na hivyo wana mechi tatu mkononi kabla ya kukamilisha mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, ambazo kama watashinda zote maana yake watatimiza pointi 69 ambazo pia zitakuwa sawa na Simba, lakini hazitafikia pointi 71 za Yanga. Na ndio maana leo hii ushindi waliopata Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar umehakikishia kutoa ubingwa wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa mara ya tatu mfululizo. Ilikuwa vipi katika mechi hii? Kwa ufupi tu ni kwamba kipindi cha kwanza wenyeji Mtibwa Sugar walikuwa kwenye kiwango bora zaidi, walicheza kwa ushirikiano zaidi, wakishambulia Yanga kwa kuvizia, kwa maana kwamba ni mara chache walikuwa wakimiliki zaidi mpira, lakini muda mwingi Yanga ndio walikuwa wakimiliki mpira, lakini wakihakikisha Yanga hawafurukuti katika maeneo hatarishi kuelekea langoni kwao. Ni kwa sababu gani? Walikuwa wakishambulia kwa kushtukiza, lakini kwa ufanisi zaidi, na pale wanapopoteza mpira mara moja wanarejea nyuma kwenye eneo lao kwa wingi, wakiwamo viungo wao, na kuhakikisha hakuna fursa kwa Yanga kuweza kupenya na kumfikia golikipa wao Katisha. Yes. Kwa sababu gani? Mpaka mapumziko wenyeji Mtibwa Sugar walikuwa wanamiliki mpira kwa asilimia 41 tu, ilhali Yanga walikuwa wakimiliki mpira kwa asilimia 40, kwa asilimia 59. Hii ni kuonyesha ni kwa namna gani Mtibwa Sugar sio kana kwamba walikuwa wachezi, la hasha. Walikuwa wakicheza, hawajasusa kabisa possession kwa maana umiliki, lakini mipira waliokuwa wakimiliki wao walikuwa hawapigi pasi nyingi za kushoto, kulia, nyuma, bali ni kwenda mbele tena kwa pasi ndefu ambazo mwisho wa siku ndizo zilizowawezesha kupata bao la utangulizi lililowekwa wavuni na Charles Ilanfya kwa kichwa, ikiwa ni baada ya beki Nasri Kombo kupiga pasi ndefu iliyovuka mstari wakati wa uwanja na kumfikia mchezaji alikuwa kwenye kiwango bora leo hii Jimison Mwanuke, ambaye yuko Mtibwa Sugar akicheza kwa mkopo akitokea kwa watani wa jadi wa Yanga Simba, naye akapiga cross ambayo iliunganishwa wavuni kwa ufundi na Charles Ilanfya kwa kichwa na hivyo kuiandikia bao la utangulizi. Bao hilo ilikuwa ni aina ya pasi ambazo walikuwa wakicheza Mtibwa Sugar katika kipindi cha kwanza, ambazo hazikuwa pasi fupi fupi, bali nyingi ni pasi ndefu za kuendea lango la Yanga. Katika umiliki wa asilimia 41 dhidi ya 59 za Yanga, ni Mtibwa Sugar ndio waliokuwa wamepiga mashuti 7 mpaka mapumziko. Tena vijana hawa wa kocha Zuberi Katwila walikuwa wameshapiga mashuti matatu ya kulenga lango, likiwamo moja la kichwa lililowekwa wavuni na Charles Ilanfya. Lakini Yanga mpaka mapumziko alikuwa amepiga mashuti matatu, hakuna shuti lolote lililokuwa limelenga lango, ilhali kumbuka Yanga walifanya mabadiliko kidogo katika kikosi chao, lakini wale wachezaji vinara katika upachikaji mabao hapa namaanisha Stephane Aziz Ki, ambaye kabla ya mechi na hata baada ya mechi ni miongoni mwa vinara wawili katika upachikaji mabao, yeye na Feisal Salum Feitoto wa Azam wakiwa na mabao 15. Lakini pia Stephane Aziz Ki alikuwa tayari ana assist pasi saidizi za mabao 7 na alianza kikosini katika Yanga hii iliyokuwa ikipelekeshwa na Mtibwa Sugar mpaka kufikia mapumziko. Waliokuwamo pia ni Joseph Gede ambaye yuko kwenye kiwango bora cha upachikaji mabao hivi karibuni. Alikuwepo pia Kennedy Musonda, lakini pia katikati kulikuwepo na viungo Salum Abubakar Shwaboy pamoja na Maxi Mpia Nzengeli pia alikuwepo, lakini alikuwepo pia Mudathir Yahya Abbas ambaye kabla ya mechi hii alikuwa tayari ameshafunga mabao 9, ana pasi saidizi za mabao 2. Lakini golikipa alikuwepo Djigui Diarra mpaka mapumziko ilibidi atoke kwa sababu alionekana kana kwamba amepata injuries, amepata majeraha, akaingia Abu Talib Msheli katika kipindi cha pili akirejea kucheza dhidi ya waajiri wake wa zamani. Sasa katika mashuti haya ndio moja ambalo Mtibwa alikuwa amefunga kwa bao lililowekwa wavuni kama nilivyotoka kueleza na Charles Ilanfya, 1-0. Kipindi cha pili Yanga walionekana kubadilika zaidi, wakiongeza kasi zaidi, kusudio la kutaka kushinda likionekana kubwa zaidi, na bila shaka ilitokana na mazungumzo ya wakati wa mapumziko ambapo kocha Miguel Gamondi pengine aliwaamsha wachezaji wake na kuwasisitiza kwamba lazima washinde mechi hii kwa sababu wanataka kumaliza biashara leo hii. Ni kwa sababu hapo kabla cheza yao katika kipindi cha kwanza, licha ya kuwasifu Mtibwa Sugar kwa namna walivyokuwa wakicheza, lakini pia kwa kiasi fulani Yanga walikuwa wanacheza kama wanachukulia poa, kana kwamba watafunga saa yoyote. Lakini pia bila shaka walikuwa wameathirika kichwani, kiakili, kifikra, kwa kuamini kwamba ligi ni kana kwamba iko mikononi mwao. Walikuwa wamebakiza mechi 4 wakiwa na pointi 68, ilhali wakijua Simba, Azam uwezo wao ni kutimiza pointi 69 hata wakishinda mechi zote zilizosalia. Maana nyingine ni kwamba wao hata wakipoteza dhidi ya Mtibwa, hata wakapoteza tena, wakapoteza tena, wakashinda mechi moja kati ya 4 zilizosalia, watafikisha pointi 71 zisizofikiwa na Mtibwa na timu yoyote katika Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwemo Simba na Azam. Kwa sababu hiyo pengine iliathiri katika kujituma kwao kipindi cha kwanza. Hilo linatokana na ukweli kwamba kipindi cha pili Yanga ilibadilika zaidi. Walihamishia kambi kwenye eneo la Mtibwa Sugar. Nusu ya pili ya uwanja ndio ilikuwa ikichezewa mpira zaidi, na ndipo wakati huo ambapo Yanga ilipachika yale mabao matatu niliyotoka kuelezea ya Kennedy Musonda aliyeweka wavuni kutokana na pasi saidizi ya bao nzuri kutoka kwa Mudathir Yahya Abbas, ikiwa ni pasi saidizi yake ya tatu akiwa amefunga mabao 9 na hivyo kuchangia mabao 12 mpaka sasa ndani ya Yanga, kwa maana 9 aliyofunga na 3 pasi saidizi za mabao. Lakini nyingine tena ilionekana kana kwamba ni pasi saidizi iliyotoka kwa Mudathir Yahya Abbas kwenda kwa Nixon Kibabage aliyopeleka mpira wavuni, lakini hata hivyo kabla mpira wake aliopiga haukuwa na nguvu kihivyo, isipokuwa aliusukumiza wavuni alikuwa ni beki Nasri Kombo aliyekuwa katika harakati za kuokoa. Na kisha nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa katika eneo nadra kwake, yeye beki wa kati, lakini alikuwa kwenye eneo la mwisho la Mtibwa Sugar, tena katika tukio lisilokuwa la mpira wa kutengwa wala sio kona, akajaribu kumpiga chenga golikipa Katisha, na kisha akatoa pasi saidizi safi iliyowekwa wavuni na Clement Mzize Walid, ikiwa ni bao la 5 la Mzize ambaye pia ameshatoa pasi saidizi za mabao 5 akichangia mabao 10 kwa ujumla. Mwisho wa siku Yanga wakapata ushindi huo wa mabao 3-1. Yanga walionekana walistahili kutokana na namna walivyocheza katika kipindi cha pili, wakidhihirisha kwamba wao ni mabingwa, kwa sababu kipindi cha kwanza kama walivyotoka kueleza hawakuwa na shuti lolote la kulenga lango, lakini kufikia mwishoni mwa mechi ni wao ndio walioibuka washindi. Maana yake ni nini? Ushindi huu wa tatu mfululizo kwanza umehakikishia Yanga nafasi ya kuwakilisha taifa katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini pili umewafanya watani zao wa jadi Simba kuhangaika sasa kuhakikisha wanapata walau nafasi ya pili na hatimaye kupata tiketi ya kushiriki Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu ujao. Hata hivyo Simba watalazimika kufanya kazi ya ziada kwa sababu Azam wanaoshika nafasi ya pili wakiwa na pointi 60 wamepachika mabao 54 ilhali wameruhusu mabao 20. Kwa lugha nyingine, Azam GD yao, yani goal difference, tofauti ya mabao ya kufunga na kuruhusu ni mabao 34. GD ya Simba goal difference ni mabao 27. Sasa Simba wenye mabao 27, Azam wana 34. Ikitokea kila moja ikashinda mechi zake, manake kila moja atamaliza na pointi 69. Kanuni ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2023-24 kama ilivyokuwa katika misimu mingine, kigezo cha kwanza baada ya timu kulingana kwa point ni GD. Azam Wana GD 34 dhidi ya Simba 27, ikiwa ni tofauti ya chanya 7. GD 7 za Azam, mabao 7 zaidi ya Simba. Kwa hiyo Simba watalazimika ili wajihakikishie kufuzu kwa ligi ya mabingwa barani Afrika ni kumaliza nafasi ya pili kama kanuni zinavyoelekeza. Sasa ili wawe wa pili, sio tu kushinda, bali ikibidi washinde kwa mabao mengi, washinde kwa tofauti kubwa ya mabao ili kuondokana na EGD ambayo Azam wanayo. Ikumbukwe kama Azam nao watashinda, manake EGD itaongezeka kwa sababu huwezi kushinda kama huna bao la ziada dhidi ya mpinzani wako. Inaweza kawa 1-0, 2-1, 3-0. Kwa hiyo Azam wataongeza kutoka 7 na kuwa zaidi. Sasa Simba ni lazima kwenye ushindi wao washinde kwa idadi kubwa ya mabao, ama waiombee mabaya Azam. Wakati wao wakishinda zote, Azam ishikiliwe walau mechi moja kwa sare au kufungwa au kupoteza zote, lakini alimradi tu isishinde zote, maana Azam ikishinda zote kuna uwezekano mkubwa mwakilishi wa taifa la Tanzania kwa msimu ujao 2024-2025 katika michuano ya klabu ya CAF itakuwa ni Azam Football Club, na kisha Simba itaishia kuangukia katika kombe la shirikisho ikibidi, na hiyo itakuwa ni anguko kubwa sana kwao, kwa sababu hivi karibuni wao wamekuwa wakifanya vizuri zaidi katika ligi ya mabingwa barani Afrika, na ndio maana hata sasa Simba ni timu namba 7 kwa ubora barani Afrika katika ranks za CAF, kwa taratibu za CAF, na hiyo imetokana na ushiriki wao mzuri katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu ambapo walifika hatua ya robo finali wakatolewa kwa mabao 3-0 aggregate na Al Ahly. Msimu uliopita pia walifika robo finali wakatolewa kwa matuta na Wydad. Msimu wa nyuma yake walitolewa pia kwa penati na Orlando Pirates, lakini safari hiyo ilikuwa ni katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Msimu wa nyuma yake tena, kwa maana ya msimu wa 2020 2021, 2020 2021, Simba akina Chris Kope Mutshimba Mugalu akina Bwalya ilifika hatua ya robo finali na kutolewa na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini kwa jumla mabao 4-3. Sasa Simba kurejea tena katika kombe la shirikisho msimu huu, na sio kwa sababu labda ilienda kwenye ligi ya mabingwa ikaangukia huko kama ilivyokuwa miaka ya nyuma wakati ikicheza robo finali dhidi ya Orlando Pirates msimu wa 21-22, bali ni kwa kutomaliza top 2. Ikimaliza nafasi ya tatu itakuwa ni anguko kubwa kwa Simba.